Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nadhani bila shaka kwa wadau wanaonifuatilia kila siku kwenye YouTube channel yangu watakuwa wanaifahamu vizuri sana hii project. Unaona bwana eh? Hii ni project ya kigorofa kidogo sana. Lakini kabla ya hiki kigorofa, yani kwa maana kabla ya hii project kuiona inavyoendelea hivi, nilianza na hizi apartment hizi huku hizi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo kwa faida ya watazamaji kwanza nianze na hizi apartment, alafu nikitoka huku sasa nitakuja kukupa information kuhusiana na hiki kihorofa, kimini ghorofa ambacho tumekiotesha. Tulianza nacho muda mrefu, ila huyu bosi wangu anajenga kwa strategy, yani kwa awamu. Lakini nitakuja nitakuonesha body structure yake ambayo ni hii, nitakuonesha floor plan yake kwa maana hapa na faili zima. Kwa hiyo kwa wadau wanaopenda vibiriti naweza kusema vya juu, basi uiangalie hii video mwanzo mwisho. Naanzia huku, nikitoka huku nitakuja hapa kukupa maelezo. Sasa hivi tumerudi tena, tukirudi hapa sasa hivi mkataba wangu mpaka kumwaga hilo jamvi la katikati hapo, umeona bwana eh? Kwa hiyo tuanze na hizi apartment ambazo nilizijenga muda mrefu sana. Baada ya kuperform hapa nikapewa na hapa, lakini pia niliweza kupewa na project ya kupaua hii nyumba unayoiona hizi apartment. Nimepaua mimi, nimechora ramani mimi, nimejenga msingi mimi. Kila unachokiona hapa kimefanyika na Mr House Building Solution. Umeona bwana, hilo paa kuanzia paa hizi za huku hizi nilizikuta, lakini kupaua pia nilipaua mimi mwenyewe. Umeona bwana eh? Na ndio maana unaona bati lake linafanana. Ila kuna mwenzangu alianza kuzijenga hizi nilizikuta, ila kupaua nimepaua mimi, na hizi hapa nilianza nazo kuanzia msingi. Kwa wadau wanaonifuatilia ni muda mrefu, imefika miaka mingi sasa hivi, kama miaka 2 hivi nadhani inafika. Sasa hizi ni apartment ambazo kwanza zina chumba kimoja, zina jiko pamoja na sitting room. Na zote zinafanana, ziko tatu hizi. Ya kwanza ni hii ambayo hapa kuna sitting room. Hii ni sitting room ambayo hii sitting room ukiitizama ina open kitchen. Lile la kule ni jiko. Kwa hiyo ina sitting room, alafu hapa unaweza ukaweka kijiko chako hapa. Umeona bwana eh? Alafu ukikunja hivi kona hapa kuna public toilet ambayo ni hii hapa. Alafu hapa hivi kuna chumba single, kwa maana huyu anakuja hapa. Tumeweka choo cha public kwa sababu choo ni kikubwa. Tumeweka choo cha public kwa sababu ya hata mgeni anayekuja hapa aweze kuingia hapa. Alafu kwa huku nyuma kuna mlango wa kutokea. Unaona bwana? Kwa huku ni uwani. Uwani kwa hawa wote huku. Umeona mambo eh? Huku ni uwani kwa hawa wote huku. Kwa hiyo ya pili ni hii hapa. Hii ndio ya pili ambayo ni hii. Kwa hiyo ukitokea hii ya pili nimetokea kwa mlango wa uwani. Ambapo hapa hii ni open kitchen, sitting room, hapa kuna public toilet hapa, hapa kuna chumba. Huku ndo barazani. Unaona mambo hayo? Huku barazani. Ya tatu ile kule naenda na yenyewe. Unaona mambo hayo? Kwa kitoka huku hao wote watakuwa shughuli zao zinafanyikia huku uwani. Wana ua kubwa tu huku uwani. Hii ni ya tatu sasa. Lakini pia tuliweza kumwekea na choo cha kisasa ambacho ni hiki hapa. Hiki ni choo ambacho hakijai. Hii nayo nimefanya installation mimi mwenyewe. Ni choo ambacho hakijai. Kwa hiyo hizi apartment zote unazoziona huduma yao ya choo iko hapa. Ambapo hapa kuna mawe, afu kuna system ambayo ni hii hapa. Nadhani nilieleza na ni vizipo video zake hapa. Kwa hiyo hii ni ya tatu ambayo na yenyewe nayo ni the same na zile. Hii public toilet, hii hapo single room, hii hapa ni sitting room pamoja na open kitchen. Kwa hiyo project hii ikazaa, nilipomaliza ikazaa project ya kupaua kwa nyumba apartment hizi na zile, ikaja ikazaa choo hiki hapa cha kisasa, na sasa hivi imekuja imenizalishia hichi ki mini ghorofa hapa. Unaona bwana, tunaendelea. Lakini hii yote ni matunda ya kuperform huku. Na maana nisinge perform huku, maana yake nisingekuwa naongezewa contract kwa maana ya mikataba na nini, umeona bwana eh? Maujenzi mengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunadili na hiki hapa, na sasa hivi tunaotesha nguzo. Tukishamaliza kuotesha nguzo tunamwaga slabu ya juu. Umeona bwana eh? Huu ni mlango wake wa nyuma. Kule mbele kuna balcony. Sasa kwa sababu hapa bado mifumo yake na hauwezi kunielewa, nataka nikuonyeshe mifumo. Kwanza hii inakula eneo dogo sana.
Nataka nikuonyeshe, utulie mdau wangu wa YouTube, utulie mdau wangu wa TikTok, utulie mdau wangu wa Instagram, nikuonyeshe mifumo. Unaweza kujenga kama hiki. Unaweza kujenga kama hiki. Umeona bwana? Kwanza hii ndio muonekano wa nyumba yetu itakavyokuja kuwa. Pili, hii hapa ndio floor plan yetu. Hii ni nyumba ya chini, sawa? Ambapo chini kwa kule mbele sasa ukiingilia kwa kule mbele kutakuwa kuna baraza. Umeona? Hii ni varanda ya mbele, alafu hapa hivi unakutana na sitting room, sawa? Alafu kwa huku nyuma ambapo ni huku sasa kuna jiko ambalo ni hili hapa, alafu kuna mlango wa uani ambao ni huu hapa. Umeona? Alafu kwa juu ana access ya yeye kama yeye kupanda yeye kama yeye, ambapo kwa juu manake hizi ndo ngazi anapanda kwa juu. Ukiwa kwa chini manake hizi ndo ngazi za juu, anaingilia hapa. Akiwa juu sasa anakuwa na balcony ya nyuma. Umeshanifahamu eh? Hii ni balcony ya nyuma ambayo pia na mbele nako ipo. Sijui umenielewa? Yaani anakuwa na balcony nyuma na mbele, ambapo hii balcony ya nyuma huku ndo kuna access ya balcony na huku nako kuna access ya balcony. Alafu hapa kuna chumba, alafu ana changing room kubwa sana ambayo ina mita 2. Alafu ana choo kikubwa pia ambacho kina mita 1.2 kwa futi 3 kwa mita 1.9. Kwa hiyo ni choo kikubwa tu, na hapa ana changing room kubwa tu na ana chumba kikubwa ambacho kina mita 4 kwa mita 3, ni kama futi 11 kwa futi 10 hiyo. Umeona bwana eh? Na hii ramani yetu ina ukubwa wa mita 7 kwa mita 4. Kwa hiyo wewe mdau ambao unaniuliza hichi kidude naweza kukiotesha kwenye eneo gani? Eneo lake ni hili hapa. Inasoma mapana ya hivi mita 4.6 kwa mita 7.4. Kwa hiyo ukiwa na eneo dogo sana unaweza kupata kigorofa kama hiki hapa. Ngoja nikuonyeshe mdau wangu picha zake na namna ambavyo kinavyoonekana. Hichi ni kigorofa cha uchoyo. Yaani wewe mwenyewe unataka kuishi juu. Umeona bwana, una eneo lako kubwa, hujajipanga kujenga jumba la kutosha. Unasema sasa nataka nijenge na mimi nikae juu. Uwasalimie maneiba, uwe na balcony yako na wewe kama Mr House. Umeona muonekano wa ghorofa yetu namna itakavyokuwa, ni ghorofa la Eden. Umeona bwana, hii ndio baraza yetu ya balcony yetu ya mbele. Umeona mambo hayo? Umeona huku ubavuni. Hii hapa ni nyuma sasa ambapo ni huku. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Sasa unakwama wapi mdau wangu? Miliki kigorofa chako kama hiki, alafu wewe mwenyewe unaweza ukawajengea wadau wako nyumba ya chini, lakini wewe mwenyewe unaishi gorofani. Timiza ndoto zako kabla hujafa. Umeona mambo hayo? Umeona design hiyo? Ngoja ni zoom upate kunielewa vizuri. Mimi nataka wadau wangu wote muishi. Umeona mambo hayo? Umeona mambo, picha ya juu umeiona hiyo? Umeona mambo hayo? Kwa kidude chake namna kitakavyokuja kuwa kinakuja kuwa hivi. Sasa hapa hauli bata? Eh? Wewe hapa hauli bata? Hauli bata hapa? Hapa haunywi kahawa yako ikashuka, haunywi soda yako, haunywi maji yako yakashuka hapa, haunywi juisi yako ikashuka, usome gazeti lako hapa, ausome kitabu chako kwenye hii balcony. Sasa unakwama wapi mdau wangu? Cheki na mimi Mr House Decoration nikufanyie mabalaa. Nije site kwako nikudesignie ramani, nije nikudesignie kitu ambacho kinatakiwa kukaa kwenye ramani yako, kwenye kiwanja chako. Acha kutafuta mafundi ambao hawana plan. Kabla ya kuanza kujenga, tafuta fundi mwenye plan. Tafuta fundi mwenye kukushauri, tafuta fundi ambaye atakupa kitu unachostahili. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.